Fahamisheni vizuri. Serikali hajafunga sehemu ya ibada, anaheshimu sehemu ya ibada, na rais wetu ametamka msikiti na kanisa wote aendelee kumwomba Mungu, sio hivi? Sasa misikiti tunafungua ya adhana dakika 10, unachukua udhu unachukua kwako. Manake wanasema sehemu bakteria inakaa sehemu ya choo sana. Huko hapa jirani, chukua udhu, alafu kuchukua udhu nyumba yako ni bata thawabu. Kila hatua Mungu anakufuta dhambi. Unakuja msikiti unasali, baada ya sala dakika 10 watu hawasali, aondoke. Ni bora usali sunna nyumba yako. Kwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, sala bora kusalia nyumbani sala ya sunna sallallahu alayhi wasallam. Ingine nataka nisema, tuache kudharau ugonjwa hii, na watu sehemu ya mkusanyiko usikaribie kabisa. Chukua tahadhari. Mimi namtegemea Mungu, sawa, Mungu mwenyewe amekwambia mtegemee mimi, nachukua tahadhari. Sasa kama unategemea Mungu hujui kuogelea, nenda ingia baharini, utaona katika soma Yasin hata mara 1000 utasalimika? Hapana. Allah dunia hii ameumba inaenda na nidhamu na taratibu. Umefuata taratibu nidhamu hii utapona, hujafuata kwa ujinga wako utakufa. Umeelewa? Hujui kuogelea, umeingia bahari, ameingia mtu mwingine sio Muislamu, anajua kuogelea, anapita mbele yako, huyo kashandoka. Na wewe tamka shahada hata mara ngapi? Lakini Allah Taala amejalia dunia hii ni ina asbabu na taratibu. Hii kuchukua tahadhari, umefuata amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesemaje? Labda hadithi kasahau Sheikh, mgonjwa asichanganyike na watu wazima, ni hadithi sahihi. Kwa nini? Ili asimletee ugonjwa. Huyu mtume ambaye wewe unamwamini na Mungu anasema khudhu hidrakum. Sasa naomba serikali ametoa ruhusa kusali msikiti, lakini sisi tumie akili yetu, tunasali msikiti Maka, Madina wote imefunga. Usifikiri mchezo. Ugonjwa ni hatari sana. Serikali ya wazungu wa China wana nguvu ya yote, lakini umechemka mpaka sasa hivi. Asikudanganye mtu, dawa yake bado. Akwambia ile chloroquine sio nini inapunguza mpaka sasa hivi. Na rais wa WHO, Wizara wa Afya wa Dunia, Kituo ya Afya ya Dunia, anasema dawa yake ile atoke itakia mwezi 18. Hatuna jinsia Waislamu, kutahadhari tu. Alafu naomba faida moja nimeona katika dokta mmoja ametoa, kufunika hii virus corona haiwezi kukulinda. Ile max hii ni special kwa ajili. Utakujua, jaribu kitu moja. Funika ile kitambaa yote, alafu chukua shumaa. Watu wamefunika hii shumaa ambayo imewasha, fanya puliza, itazimika. Vaa ile max, upepo hatoki. Hii ni special. Usidanganyane Waislamu. Mwingine anachukua bakuli, mwingine anachukua viatu. Acheni maskhara. Hatupo katika muda wa maskhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa ikaleta yeye na yeye atatoa kwa sharti. Kataja katika Qur'ani. Kila kitu Qur'ani yetu Mungu ametaja. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, wakati mlete sisi balaa kutoka kwetu, nitakie watu anyenyekee awarudi, lakini moyo wao umezidi ngumu, shetani amemchezea. Sasa imekuja hii, tukimbie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunachukua tahadhari. Sisi tutajitahidi inshallah, msikiti hii zulia tu safishe kila baada kabla sala dakika 10. Lakini nzuri mtu aje na yake sajjad, inaitwa nini? Musalla yake kutoka nyumbani kwa ajili dharura tu, unasali sunna, unasali nyumbani. Kusanyika sehemu nyingi nyingi sana tuache. Yuko mtu anakuambia kwa nini unafunga misikiti? Kama serikali sitangaza hatari ngumu, tutafunga misikiti, tunasikiliza. Na hii tumsikilize ni amri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Wamefunga kwa ili kulinda Maisha yetu. Tanzania tushukuru Mungu. Kenya kila kitu imefunga. Watu hawatoki nyumbani. Sasa hizi tuache mambo ya puzi. Mpaka sasa hivi mambo yetu vizuri, lakini uwe chukua tahadhari. Alafu utakusema yuko mtu anasema kwa unafunga misikiti? Na kuuliza swali moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema yeyote amekula kitunguu saumu asije misikiti yetu. Ya hadithi umesikia nyinyi? Waislamu umesikia? Haya, maana yake nini asije msikiti? Asisali jamaa, asimufanyeje? Asimuudhi, usimkere watu. Na wewe kama unasikia ugonjwa unayo usije hapa kumkera watu. Msileni Mtume. Mtume yeye amesema wakati mvua inyesha salieni katika nyumba zenu, asije mtu. Kwa nini kafanya hivi? Sala jamaa sio wajibu. Kuja kwa nyumba Allah sio wajibu, sio nzuri. Kwa nini amekataa? Kwa ili kulinda maisha yako, ustareze, usianguke katika mvua kuumia. Hii dini Waislamu. Naomba Watanzania wafungue akili. Hii ugonjwa sio kuchezea. Kuchezea chezea hii Mungu atakuletea. Tuache maskhara. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde sisi na nchi yetu na atulinde watu wote hata ambao sio Waislamu. Tumwombe Allah. Manake wengine kwambia acha wa China hafe. Haya, China amekufa. Utapata wapi simu? Kila kitu kwa nyumba yako wewe angalia. Usitamani Waislamu watu wengine kufa. Binadamu kawa sisi na sisi baba yetu Adam na Hawa lazima tumhurumie. Waislamu dini wa huruma. Sasa tunamwambia Waislamu Mungu amlinde na wa dunia wote ambao sio Waislamu Mungu amlinde katika ugonjwa wako. Watu wanakufa wallahi. Italia masaa 24 imekufa watu 690 Italia. Nchi imeendelea. Oksijeni kumwekea watu umekosekana. Wana oksijeni kuwekea nchi mzima si milioni ngapi? Sisi tuna ngapi? Nchi ya fakiri sisi. Sio hatari. Baka wamefanya mtu mzee wamemtoa kwake oksijeni unamwekea mdogo, sema huyu mzee zaidi 60 acha andoke. Tuokoe mdogo. Yaani hali ngumu sana ndugu zangu, nyinyi unaangalia katika habari, usichezee kitu. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atulinde, na Waislamu lazima wafanye tahadhari. Mtu atakusalimia usikasirike, mbona kila siku tunasalimiana? Na watoto wako kila wakati aoshe mkono. Na hadithi kuosha mkono Mtume ametangulia. Tafunga maneno yangu hii. Mimi sitaki maneno mrefu, lakini nataka nimelimishe watu. Kila kitu leo wanafanya Mtume ashafanya kabla yao. Mtume anasemaje? Idha istayqadha ahadukum min nawmihi, mmoja wenu kama anaamka katika usingizi asitumbikize mkono wake ndani ya ndoo ya maji moja kwa moja. Kwa nini Mtume hajui mkono wake amelala wapi? Maskana amelala sehemu ya siri, na sehemu ya siri ina bakteria. Unakuna yeye wakati analala hajui, inaweka mkono katika ndoo ina bakteria, bakteria maji inatumia. Kwa nini nakwambia leo osha mkono kila wakati? Maanake kama ameshika hii bakteria mguu hii mkono hii hakudhuru, mkono hii unapeleka mdomo inaingia. Na nenda moja kwa moja kuziba pafu, mtu oksijeni anakosa. Mtume kasema kabla miaka 1400. Umesikia hadithi? Umeelewa hadithi vizuri? Mmoja wenu katanaamka usiku asitumbukize mkono wake ndani ya maji mpaka aoshe nje mara tatu, baadaye aangize. Huyu nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume amesema hadithi nyingine, kama itokea balaa, ilzam baitak, kaa nyumba yako, wabki ala khati'atik, mlia ni kosa lako. Tumefika sisi zanguni, tumesikia, tukae tahadhari sana. Usitembetembee barabarani kama huna dharura. Kaa nyumbani, njoo sali, rudi kwako. Wajazakumullah khair.